Wilaya ya Kinondoni ni wilaya ambayo imebarikiwa sana tena sana na ina viwanja vingi sana vya wazi, lakini miongoni mwa viwanja maarufu sana ni pamoja na kiwanja hiki cha Biafra. Ni miongoni mwa viwanja vyenye historia kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ndipo ambapo Yesu Kristo amempa maelekezo mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kuja kuzinduliwa madhabahu inayotembea. Itazinduliwa hapa kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 21 na tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Uwanja huu ni mkubwa sana. Twende nikuonyeshe uweze kuona uwanja huu namna jinsi ulivyo. Ni uwanja ambao una shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea hapa, lakini ni uwanja ambao unakusanya watu wengi sana tena sana. Jirani na eneo hili, nyuma tu hapa kumekuwa kukifanyika na mnada, kwa maana ya gulio limekuwa likifanyika nyuma tu hapa moja kwa moja, na watu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya Kinondoni wanakuja kujipatia mahitaji kadha wa kadha. Lakini siku hiyo watu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya Kinondoni ndani ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania watakuja hapa kuja kujionea ukuu wa Mungu kupitia mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Watu watakuja kumwomba Mungu hapa, magonjwa yatawaachia, shida zitawaachia na matatizo kadha wa kadha. Hivyo mnakaribishwa watu wote wa dini zote. Ni miongoni mwa maeneo ambayo yamezungukwa na usalama wa hali ya juu sana, kwa maana jirani na maeneo haya kuna chuo ambacho kipo hapa, lakini pia ni maeneo ambayo yamezungukwa vizuri. Kwa hiyo swala la usalama ni asilimia kubwa, lakini pia kutakuwa na parking kubwa sana tena sana. Kwa hiyo ni uwanja ambao unajitosheleza. Mtumishi wa Mungu atahubiri hapa mapema kabisa siku hizo, na zungumzia tarehe 21 na tarehe 22. Je, umejiandaaje kuipokea madhabahu inayotembea? Watu wote wa dini zote mnakaribishwa, kwa maana hapa haitoangaliwa dini, dhehebu wala kabila la mtu, ni watu wote wa dini zote. Hapa ndo Biafra, hapa ndipo ambapo historia inakwenda kuandikwa. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao ataunguruma katika viwanja hivi ambavyo Yesu Kristo mwenyewe amevichagua. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa Biafra. Hebu ngoja tuendelee kuchukua maoni ya watu wanasemaje kuhusiana na hivi viwanja ambapo mtumishi wa Mungu ataunguruma hapa. Ngoja tuendelee kuchukua maoni ya watu. Tumeweka kambi hapa Biafra, Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tuko live hapa moja kwa moja. Hapa ndipo ambapo historia inakwenda kuandikwa. Maelfu ya watu wanakwenda kumiminika hapa. Kile kilichotokea Kijitonyama pale katika viwanja vya Posta Ground itakuwa ni zaidi ya hiki ambacho kinaenda kufanyika hapa. Kile kilichotokea Mbagala, basi hii ni mara tatu au zaidi ya kile ambacho kinakwenda kufanyika hapa, maana hapa inazinduliwa madhabahu inayotembea. Wakazi wenyewe wa maeneo haya wanasemaje? Karibu sana mtazamaji na msikilizaji, bado tuko Biafra na hapa Biafra shughuli mbalimbali zinaendelea. Kuna mama ambaye anaendelea kufanya biashara yake hapa. Mama, hongera sana kwa biashara.
Haya, asante.
Hongera sana kwa biashara. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Richi.
Mama Richi. Sasa Mama Richi, simama kwanza kwa dakika moja. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakuja hapa Biafra siku mbili za uzinduzi wa madhabahu inayotembea. Taarifa hizi umezipokeaje ukiwa kama mkazi wa maeneo haya?
Mimi nazipokea vizuri, tunamkaribisha sana.
Vizuri. Mnamkaribisha sana. Huu uwanja wewe unauonaje?
Huu uwanja labda nauona mdogo kwa vile mabati wameziba, ingefika mpaka kule mwisho labda pangetosha.
Kwa hiyo unahisi kabisa hapa kuhani Musa hapa mtoshi.
Hapa hapa mtoshi.
Hebu mwambie anakutazama pale. Mwambie kuhani Musa bana, hapa naona kama hapa kutosha. Mwambie anakutazama.
Hapa hapa kutosha, hapa padogo. Waambie mabati watoe.
Padogo sana. Watoe mabati. Asante sana. Mtazamaji, hawa ni wakazi watu wa maeneo haya moja kwa moja. Haya ni maoni yao. Wanasema kwa namna ambavyo mtumishi wa Mungu amekuwa akimtumia kwa viwango vikubwa, wanadhani ya kwamba hapa pengine ni padogo, yani hapatoshi. Bado tupo hapa moja kwa moja Biafra, Kinondoni jijini Dar es Salaam. Shughuli zinaendelea, uwanja uko safi, lakini tumewakuta wenyeji hapa. Moja kwa moja watazungumza na sisi juu ya ujio wa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha tarehe 22 sambamba kabisa na tarehe 21 kwa maana ya Alhamis na Ijumaa hapa moja kwa moja. Ndugu yangu, habari za muda huu?
Salama kabisa ndugu yangu.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi
Ni mwenyeji wa hapa?
ni mwenyeji wa hapa, naitwa Doto Salum Mahamba. Natokea hapa hapa.
Hapa ni maeneo ya nyumbani au kuna shughuli ambazo unafanya maeneo haya?
Hapa nimekuja tu uwanjani na vijana wangu hao, tuna timu yetu tumekuja kufanya mazoezi tu. Lakini hii Mahamba, Mahamba.
Inaitwaje hii timu bwana?
Na Mahamba mwenyewe ndo mimi hapa.
Ndio wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unaongea na CEO wa Mahamba.
Hiyo Mahamba kama unavyoona jezi yetu hii hapa. Ndugu yangu hii hapa.
Mahamba Chips.
Mahamba Chips.
Ya ndo Mahamba Chips hapa, yes.
Na huyu
Mko Kinondoni hapa?
Tupo Kinondoni Mwananyamala Kisiwani.
si tuko Mwananyamala Kisiwani. Kwa hiyo tumelipiwa uwanja wetu, tumekuja kucheza hapa uwanjani.
Kama unavyoona hali ya uwanja iko vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote.
Bwana, kuna ujio wa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha tarehe 21 kwa maana ya Alhamis pamoja na Ijumaa tarehe 22 katika viwanja hivi atafanya mkutano wa Injili, lakini pia ataenda kufanya mkesha. Ujio huu mmeupokeaje kama wenyeji wa maeneo haya? Kwa muda mrefu mmekuwepo hapa na uwanja huu mnauonaje kwa mtumishi wa Mungu?
Viongozi wa dini huwa wanahamasisha amani, na siku zote Tanzania ni watu wa amani sana. Waga hatupendi vurugu vurugu. Kama unavyoona umekuja, tumekupokea, tunakusikiliza. Udini hauchanganyi kwamba eti dini iwe Kristo au dini ya Kiislamu kwamba tuwe tofauti, hapana. Cha msingi ni kuombea taifa hili moja, Tanzania basi, na si vinginevyo. Kwa karibuni sana. Mimi napendekeza aje afanye kitu kwa upendo, kwa amani, kwa moyo mmoja. Haichagui dini, si Muislamu si Mkristo, ni kitu kimoja tu. Sisi sote ni Watanzania kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan basi, si vinginevyo
kabisa. Bwana, asante sana ndugu yangu. Wewe pia maoni yako ni yapi juu ya huu mkutano mkubwa ambao utafanyika hapa? Hizo ni siku mbili. Siku ya kwanza ni mkutano, siku ya pili itakuwa ni mkesha. Maoni yako yakoje?
Mimi maoni yangu nawakaribisha sana mtumishi wa Mungu aje atoe neno la Mungu. Ni jambo la kumwombea tu, aje ahutubie, atoe neno la Mungu. Tunamshukuru sana na tunamwombea akaribie sana.
Asante sana ndugu yangu. Wewe vipi mzee wangu?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kesi Majo almaarufu.
Kesi Majo ni mwenyeji sana maeneo haya.
Mimi ni mwenyeji wa Mwananyamala Kisiwani.
Mwananyamala Kisiwani.
Yeah.
Bila shaka wakazi wa Mwananyamala na hapa sio mbali. Bila shaka nanyi pia mtajumuika na mtumishi wa Mungu hapa Kuhani Musa. Mko tayari kumpokea?
Tuko tayari kumpokea kwa sababu wapo wengi wenye matatizo. Kwa atakapofika watu wengi watajitokeza wenye matatizo. Kuna wanaumwa ambao washangaika sana. Na kila kati siku zinazozidi kwenda, mtu akiangalia kwenye TV kisikia Kuhani Musa, sio kuna mtu si kapona, si hivi, kwa mtu anapata chachu ya kuja katika eneo hili. Tunachoomba, tunawakaribisha katika eneo hili muje, kwa sababu wapo watu wengi katika wilaya hii ya Kinondoni na vitongoji vyake wana matatizo mbalimbali. Yeah.
Kwa kifupi, wewe umekuwa ukimfuatilia Kuhani Musa kwenye TV ama kwenye radio na kuweza kujua habari zake?
Mara moja moja, na sifa zake nazipata kwa watu hapa na pale.
Kwa Kinondoni iko tayari kumpokea.
Iko tayari. Mimi mwenyewe niko tayari kumpokea.
Bwana, asante sana.
Sisi kama kwa Mduma Sports Club tuko tayari kumpokea.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Hawa ni wakazi wa Mwananyamala Kinondoni kwa ujumla, wako tayari kumpokea kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao. Dar es Salaam imeitika, Tanzania imekubali kabisa kwamba madhabahu inayotembea ije izinduliwe hapa katika viwanja vya Biafra Kinondoni jijini Dar es Salaam. Popote pale ulipo unakaribishwa sana tena sana hapa moja kwa moja kuja kuyashuhudia mambo makubwa ambayo Mungu atayafanya kupitia mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hivi ndivyo viwanja ambavyo mtumishi wa Mungu hapa atakwenda kuhubiri moja kwa moja hapa katika viwanja hivi vya Biafra. Kama unatokea maeneo ya Temeke na kama unatokea maeneo ya Posta, basi utapanda gari ambazo zinaelekea Makumbusho ambazo zinapita njia hii moja kwa moja ya Kinondoni na utashuka hapa, utakuwa umefika katika viwanja hivi. Lakini pia nitaenda kwenye location kadha wa kadha kwenda kukuelekeza namna kuweza kufika kwenye viwanja hivi. Mapema kabisa mtumishi wa Mungu atafika hapa mapema kabisa. Karibu sana.